Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Jakarta ni mji unaozama kwa kasi ya juu zaidi duniani. Mji mkuu wa Indonesia, Jakarta, ni nyumbani mwa watu milioni 10, lakini mji huo pia unazama kwa kasi ya juu zaidi duniani. Ikiwa hatua hazitachukuliwa, sehemu ya mji huo mkubwa huenda zikazama kabisa ifikapo mwaka 2050 kwa mujibu wa watafiti. Mji huo uko kwenye eneo la kinamasi kando mwa bahari, huku mito 13 ikipita kwenye mji huo, na hivyo si jambo la kushangaza kwa mafuriko, ni jambo la kawaida mjini Jakarta kwa mujibu wa wataalamu. Hali inazidi kuwa mbaya na mji huo ukizidi kutoweka. Uwezekano wa Jakarta kuzama sio jambo la kufanywa mzaha, amesema Harry Andres ambaye amechunguza kutoweka kwa ardhi kwenda mjini Jakarta kwa miaka 20. Tukiangalia uchunguzi wetu, ifikapo mwaka 2050, karibu asilimia 95 ya eneo la kaskazini mwa Jakarta litakuwa limezama. Eneo la kaskazini mwa Jakarta limezama mita 2.5 katika kipindi cha 10 na linazidi kuzama kwa karibu sentimita 25 kwa mwaka. Sehemu zingine, Jakarta huzama kwa kasi ya sentimita 1 hadi 15 kwa mwaka na karibu nusu ya mji huo uko chini ya bahari. Athari tayari zimeanza kuonekana kaskazini mwa mji huo. Kwenye wilaya ya Marubaru, jengo lote la ofisi limebaki mahame. Awali ilikuwa ni kampuni ya uvuvi, lakini ghorofa ya kwanza ndiyo pekee inayotumika kwa sasa. Eneo la kaskazini mwa Jakarta lina historia ya bandari na hata sasa ndipo ilipo bandari yenye shughuli nyingi zaidi nchini Indonesia. Athari kwa nyumba ndogo ndogo karibu na bahari zimeonekana. Wakazi ambao wakati mmoja walikuwa wanaiona bahari kwa sasa wanaona ukuta uliojengwa kuzuia maji ya bahari. Maeneo mengine ya Jakarta nayo yanazama kwa mwendo wa chini. Magharibi mwa Jakarta ardhi inazama karibu sentimita 15 kwa mwaka na sentimita 10 mashariki, sentimita 2 katikati mwa Jakarta na sentimita 1 kusini mwa Jakarta. Miji iliyopo pwani kote duniani imeathiriwa kutokana na kupanda kwa viwango vya bahari kufuatia na mabadiliko ya hali ya hewa. Kuongezeka kwa viwango vya bahari husababisha kuongezeka kwa joto na kuyeyuka theluji. Kasi ya kuzama kwa mji wa Jakarta inawatia wasiwasi wanasayansi. Kuzama kwa mji wa Jakarta kumetokana na kutumika kwa maji chini ya ardhi kupitia uchimbaji wa visima kwa maji ya kunywa, kuoga na matumizi mengine ya kila siku. Miongoni mwa wakazi wa mji, maji ya mfereji hayapatikani sehemu zingine. Maji ya mfereji hayapatikani sehemu zingine, kwa hivyo watu hawana lingine la kutafuta maji mbali zaidi ya chini ya ardhi. Mmiliki mmoja wa nyumba huko Jakarta ana jumba la makazi linalofahamika kama Kos Kosan na amekuwa akitumia maji ya kisima kwa miaka 10 sasa kwa wapangaji wake, na mmoja kati ya wamiliki wengine wa nyumba wanaofanya kama hivyo. Manispaa moja hivi karibuni ilikiri kuwa visima haramu vimekuwa ni tatizo mjini Jakarta. Mwezi Mei, mamlaka ya mji wa Jakarta zilikagua majengo 80 katikati mwa Jakarta, mtaa wa Jalan Thamrin, kwenye majengo marefu, maduka na mahoteli. Iligundua kuwa majengo 56 na 33 alifanya hivyo bila vibali. Mamlaka pia zina matumaini kuwa Great Garuda, ukuta wa umbali wa kilomita 32 uliojengwa Jakarta, utasaidia kuokoa mji huo kuzama kwa gharama ya dola bilioni 40. Bwana Brickman, mtaalamu anayefanya kazi na taasisi za maji huko Uholanzi, anasema suluhu ya kuzuia matumizi ya maji ya visima kutegemea vyanzo vingine vya maji kama vile mvua, mito, na anasema Jakarta ni lazima ifanye hivyo ifikapo mwaka 2050 kuzuia mji kuzama. Sio ujumbe ambao unatiliwa maanani na gavana wa mji wa Jakarta, Anies Baswedan. Anasema watu wanaweza kutumia maji ya visima kisheria kama wanaweza kurejesha maji hayo tena ardhini kwenye mfumo unaojulikana kama biopoli. Hapa ni wakati wa mtu kuchimba shimo la upana wa sentimita 10 na lenye kina cha sentimita 100 kuruhusu maji kurudi tena ardhini. Kuna teknolojia ya kurejesha maji ya visima kwenye vyanzo vyake, lakini ni ghali mno. Tokyo ilitumia mfumo huu wakati ardhi yake ilishuka sana miaka 50 iliyopita. Serikali pia ikadhibiti matumizi ya maji ya visima na biashara kadhaa kutumia maji ya mfereji. Kushuka kwa ardhi kukasitishwa. Usisahau kusubscribe, like na kucomment.